Baada ya Rajab tunaingia Shaabani. Shaabani kama tumetaja hapo awali, Mtume alikuwa anafunga sana sunna kuliko mwezi mwingine. Lakini kama nataka mtu afunge Shaabani aanze mwanzo na asisome yote, asifunge yote na asianze katikati. Kuanza katikati itamkuta hadithi ambayo baadhi ulama wanasema sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha intasafa Shaaban fala tasumu, kama itafika Shaaban 15 usianzeni kufunga. Kama unataka kufunga Shaabani, funga hata siku 10, 20, uwezo wako utapata thawabu. Sasa baada ya Shaabani itakuja Ramadhani, mwezi mtukufu. Wala hatujui tutafika hatufika, hatujui. Kila mmoja aombe Mungu amfikishie Ramadhani salama salmin, ana afya na afunge vizuri, na Mungu amkubali somo na ibada anafanya ndani ya Ramadhani.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Nasaha wangu ya pili, watu wasighafilike katika mwezi huu ambayo tuko naye sisi tukufu. Toa sadaka, soma Qur'ani, amkirimu watu wa Qur'ani, msaidie yatima, msaidie wagonjwa, yeyote ambaye Allah ameamrisha Subhanahu wa Ta'ala afanye. Ni muhimu sana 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 Muislamu asighafilike muda huu. Kusoma Qur'ani hata peji moja kule usiku kabla hujalala inakusaidia. Maneno wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanakaa katika TV wanaangalia kitu mpaka wanakesha. Sio maneno wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simu nayo sikilize Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama hujui kusoma sikilize mawaidha, sikilize dhikri. Simu hiyo unaweza kutumia upande mwingine khairi. Sasa mimi nasaha wangu, watu wengi si wanalalamika na husda, nimerogwa, maisha yangu kwa hovyo, sielewelewi, si nini nini, unakimbilia viumbe kama wewe. Lakini nasaha wangu, kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafirru ila Allah, kimbilieni Mungu. Na Allah katika Qur'an anasema alaysa Allahu bikafin abdu, je, Allah hamtoshi mja wake? Allah ameumba sisi ndani ya tumbo mama zetu, alikuwa nani analinda sisi? Yeye amelinda sisi ndani ya tumbo mama zetu. Kutoka nje una akili, una macho na kila kitu, hawezi kulinda, anakulinda. Basi wewe huna imani naye. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusome Qur'ani, tufuate sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na vitendo. Maana mtu hawezi kupata ibada anafanya, hawezi kuwa ibada yake ni sahihi mpaka afuate njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhlas na jinsi Mtume amefanya sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan al-Basri rahmatullah alayhi, yule kwa tabi'i, kaona mtu mmoja baada al-fajr kasala rakaa mbili, na baada al-fajr hakuna baadia, hakuna sunna baadia. Kaambia Hasan al-Basri, mbona unafanya hii? Hii Mtume amekataza baada al-fajr kuna rakaa mbili baadia, sunna baadia hakuna, ni na kablia tu, ni kabla ya sala rakaa mbili na sala, lakini baada ya sala hakuna. Huyo jamaa akasema, mimi naamini Mungu hawezi mimi kuingiza mimi motoni kwa ajili mimi nimesala rakaa mbili kwa ajili ya yeye. Umeona hii akatumia akili. Mimi Mungu hawezekani aniingize mimi motoni eti nimesala rakaa mbili.
Nimesali rakaa mbili.
Sala ni ibada. Kaambia ni kweli, Mungu hawezekani wewe atakuadhibu, atakuingiza motoni waliyadhu billah kwa ajili wewe umesala rakaa mbili kwa ajili yeye, lakini huenda Mungu atakupeleka motoni umeenda kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefundisha usifanye hivi, na wewe usitumie akili yako, fuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache farka katika umma, tuache kugawa umma, tuache tulete tuongee kitu ilmu kubwa mbele wa ama ambaye hawaelewi mambo kama watu.
Tukujadiliana mambo ya ilmu akae pembeni nje wa social media. Hii ilikuwa tabia ya ulama zetu, Imam Shafi wa ghairihim, wanafanya wa ulama tu mdahalo, lakini sio bila social media. Social media inaangalia mtu hana ilmu, mwingine haelewi, mwingine Fatiha yenyewe hajui, wudhu yenyewe hajui. Tunachanganya, tunafitinisha umma. Kuna watu wa kufanya mjadiliano ya ina adabu, maana inaitwa hiwar, ina adabu. Ila yenyewe unatakiwa kuheshimiana, sio kuvunjana heshima, tunatoa matusi. Alasaf, mjadala nyingine mimi naona watu kama yani wako sokoni, yani kama watu yani vazi wao na dini yao na vitendo yao kama sio haiendani sawa, sio sahihi.